Seme kwa jina naitwa Mathias Wandiba, ni kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold. Kikubwa ni kwanza tumepoteza mechi ya ugenini away, kwa maana away, lakini kesho tuko katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunajua mechi ni ngumu, lakini tunajua pia kwamba tunahitaji kupata matokeo mazuri. Na sio issue, sio kushinda, tunahitaji kupata zaidi ya goli mbili. Kwa hiyo unaona ni mlima, lakini lazima tuupande ili tuweze kufikia kwenye malengo. Sisi kama benchi la ufundi tumejiandaa vizuri pamoja na wachezaji, tumeweza kufanyia mapungufu pale ambapo tuliyaona katika mchezo wa kwanza, ambapo sehemu kubwa ilikuwa ni umakini. Kwa hiyo tumeweza kufanya kazi katika sehemu yetu ya mazoezi. Kwa hiyo naamini kwamba wachezaji wanatambua na wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho, wanajua Watanzania wanahitaji kuona kwamba timu zao zinasonga mbele, zitasongaje? Lazima tuweze kushindana, tuweze kupambana ili kuhakikisha kwamba tunafikia kwenye malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo sisi tuseme tu waahidi wa Tanzania kama mwalimu kwamba tumejiandaa vizuri kwa mchezo huo kuhakikisha kwamba tunavuka katika hatua inayofuata. Mpole, tumepoteza mechi, wachezaji waliokuwepo waliweza kushindana, waliweza kucheza vizuri. Kwa hiyo kikosi kimesajili wachezaji zaidi ya 28, kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi yake. Kwa hiyo George Mpole alikuwa mgonjwa, alibakia. Kwa hiyo kesho ni mipango yetu tumejiwekea, kama atacheza atocheza basi nafikiri, lakini kama kutrain tumerudi, ameungana na timu. Kwa hiyo kama kucheza au kutokucheza basi nafikiri ni mipango ambayo tutakuwa tumejiwekea benchi la ufundi kesho. Mimi niseme kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu kwa maandalizi ambayo tumeyafanya na jinsi tulivyocheza mechi ya kwanza, na ni timu nzuri, sio kwamba tunaongea na timu, unapoongelea Sudani ni watu ambao wame qualify sana kwenye football. Kwa hiyo tunajua tunaenda kucheza mechi ngumu, lakini target yetu sisi kama nilivyosema awali tunahitaji kuvuka, na ili tuvuke lazima tuweze kuwa washindani wa kweli. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba kesho wachezaji wetu wanajituma na wachezaji wetu wajue kwamba Watanzania wanahitaji nini. Jukumu kubwa itakuwa ni kwa ajili wachezaji sasa kuamua matokeo kwamba tunahitaji kusonga au kutokusonga. Mimi kwa maandalizi niliyofanya pamoja na benchi langu la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, naamini kwamba tunaenda kushinda na tunaweza kuvuka hatua inayofuata. Mara nje ya nchi, kwa sababu sio sitegemei kwamba wachezaji wetu karibu wengi wamecheza nje ya nchi. Kwa hiyo ni mechi jinsi inavyokuwa, kuna mechi unaweza kucheza ukatengeneza nafasi nyingi ukashindwa kuzitumia. Hata ligi yetu ya nyumbani pia unaweza ukatengeneza nafasi ukashindwa kuitumia. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni mechi ambayo jinsi ilivyokuwa, labda matokeo yalitarajiwa kuwa hivyo, lakini ambapo sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tulitarajia kupata matokeo ugenini, lakini yameshindikana. Basi tunakuja, ndio maana tumerudi kujipanga kuhakikisha kwamba tunafidia makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo uliopita.